Basi kwa majina naitwa Madam Valeria Rafael Kibate na present hii biashara nikiwa pande za Dar es Salaam kabisa. Ni kiongozi wa Fidelity Group, lakini ni kiongozi wa iRev Partner Internet Revolution Partners Tanzania. Kwa hiyo kampuni yetu tuliona ni vyema tuweze kuja na hii kampuni ili kila mtu aweze kufanikiwa kupitia hii kampuni. Ni baada ya kuona kwamba kampuni jinsi imebeba kile tunachokitaka kwenye maisha yetu. Kwenye maisha tunaambiwa hivi, kile unachokitaka hakikisha unamtafuta mwenye nacho ili uweze kwenda naye. Ndio maana tulimtafuta Fidelity Group. Fidelity Group ni nini? Fidelity Group maana yake ni uaminifu. Uaminifu kwamba kwa kila mtu atakayemwamini basi ataweza kutengeneza hela. Kampuni hii imeanza rasmi, imeingia public rasmi mwezi wa 6 mwaka jana. Makao makuu ya kampuni yako Azerbaijan, ni blockchain based company. Nikisema blockchain based company maana yake ni nini? Ikiwa na maana biashara zake ziko ndani ya blockchain. Product zake alizonazo ambazo ni digital product ziko ndani ya blockchain. Maana yake tunazungumzia coin na NFT. Hizi ndizo bidhaa alizonazo. Lakini kingine anatoa elimu, anaelimisha members wake kuhusiana na blockchain opportunity, kwa sababu yeye mpaka anatimiza ndoto yake kufikia ya kuweza kumiliki blockchain system, maana yake pesa alizipata kutoka kwenye masoko ambayo yanapatikana mtandaoni, soko la forex, soko la crypto, soko la michezo, soko la stock market. Huko alijifunza kutrade na system akafanikiwa, akaweza kufanikiwa sana. Ndio maana sasa ameamua kuja huku duniani akuletee elimu wewe ili uweze kujifunza, uweze kufanikiwa. Utakavyokaa hapo chini na kompyuta na rap, na niliu na simu yako, usitumie tu MB zako kuchati, bali uzitumie kufanya nini? Biashara. Na sisi ndio watangazaji, anatumia watu wake kutangaza community yake. Ndio baba huyu anaitwa Zaki Hashimi, ana umri wa miaka 36, ni baba wa mke mmoja na watoto wanne, lakini background yake ni financial analyst, ambapo ameweza kupata pesa zake kupitia masoko makubwa ya cryptocurrency na forex. Lakini amefanya kazi na makampuni makubwa huko UK na United Arab, ambako ameweza kuprove knowledge yake na kuwa successful kwenye industry. Kwa hiyo unakaribishwa ili uungane na yeye uweze kufanikiwa. Kwenye hii dunia tunaambiwa if you want to be somebody, find somebody ambaye ana kitu chako unachokitaka uweze kufanikiwa. Na hao watu tunawaita mentors. Kwa hiyo upande wa blockchain kwa sisi hapa Internet Revolution Partners na watu wetu tumeamua kumchagua Zaki aweze kuwa mentor wetu kwenye masuala ya blockchain na opportunities zake. Na hizi picha tulikuwa naye Dubai mwezi wa pili, tuliweza kuenjoy sana, unasikia kicheko mpaka kinataka kupasua ardhi kama kawa ukiwa kwenye moment. Lakini hapa aliweza kutupeleka jangwani, tuliweza kufika jangwani huko tukaenjoy. Kama unavyosikia nilishawaambiaga, upepo wa jangwani ukiwa Dubai unaimba sauti zote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote zinapatikana huko. Unaweza ukausikia, sauti yangu haisikiki ila upepo unasikika. Lakini hapa alikuwa anatoa shukurani kwa timu Tanzania na anawaambia ni kwa namna gani mtakuwa millionaires kwa sababu tu unaweza kuelewa kampuni yake. Bila kupoteza muda, ndani ya kampuni hii aliamua kufungua chuo kinaitwa Limitless Academy. Ndani ya chuo cha Limitless Academy unajifunza kuwa professional, go pro, yani means become a professional. Professional what? Professional trader. Unajifunza kutrade na kupata profit na sio hasara tena. Na unajifunza nini? Utajifunza forex trading, utajifunza crypto trading, utajifunza ulimwengu wa metaverse na NFT. Ukiona hichi kifaa ndo ulimwengu wa metaverse wenyewe. Ukivaa hicho kifaa unatoweka dunia halisi uliopo, unaenda kwenye dunia sadikika iliyojengwa ndani ya hichi kifaa mtandaoni. Kwa hiyo ni kifaa cha mawasiliano kama zilivyo smartphone, ila watu hawajajua. Kama unatumia smartphone ukawa mtumiaji, kumbuka waliowekeza, kuna waliowekeza kwenye smartphone. Kwa hiyo sasa hivi ukiona hichi kifaa, kaa ukijua kwamba ulimwengu umepinduka. Hakutakuwa tena na mawasiliano ya simu huko mbele ya safari, bali watu wataprefer kuwasiliana kwa kuonana. Ndani ya metaverse kuna opportunity nyingi sana, kwa sababu ni ujenzi wa uliofanyika duniani physical, dunia inahamia mtandaoni, basi na huo ujenzi utaendelea. Kwa Kwa hiyo mwenye kampuni hii ameamua kujikita kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo ujenzi uliojengwa mtandaoni huko ni michezo. Kwa hiyo ukinunua NFT zake maana yake umenunua michezo. Sasa NFT ni nini? NFT ni non fungible tokens, yaani token isiyogawanyika, ikiwa na maana kwamba ni hatimiliki, ambapo ukishiriki biashara yoyote mtandaoni maana yake utakuwa na hatimiliki ambayo inaitwa NFT kwa kuwa part na parcel ya huo mtandao au wa hiyo biashara. Cryptocurrency ni nini? Cryptocurrency ni pesa inayopatikana mtandaoni na siku zote wange inaitwa coin. Kwa hiyo coin ni nini? Coin ni fungible token, inagawanyika kwa sababu yenyewe inatengenezwa na numbers. Kwa hiyo huku tunachojifunza, tunajifunza kutrade cryptocurrency, tunajifunza kutrade. Yaani maana yake kama fursa ya kuwekeza kwenye mifumo ya cryptocurrency ilitupita, basi kilichobaki ni biashara ya kutrade. Na kwenye kutrade ndiko aliko. Ukiona hii mistari hii sio kwamba ni mistari. Hii ni kwamba inaonyesha buyer na seller wanavyokuwa wananunua na kuuza hizo cryptocurrency ama forex. Kwa hiyo unachojifunza ni kusoma system hii mistari inaimaanisha nini, ili ujue ni wakati gani unanunua na ni wakati gani unauza. Lakini ninachokipenda kwenye hii kampuni ni kuwa na live session za guidance wakati wewe unavyotaka kutia mzigo huko sokoni. Kwa hiyo wale wapenzi wote wa kutrade na wakaribisha sana kwenye hii kampuni ili muweze kutrade na Mr. Zaki na hamtapata hasara, kwa sababu coin yote anayokuambia nunua, kaa ukijua unapiga hela muda usiokuwa na jina. Yaani mafuta ya gari sisi sio tatizo tena, wala sio mahangaiko, kwa sababu tumeelewa system zinavyofanya kazi. Sasa nataka nikuelezee vizuri kuhusiana na NFT ili ujue ni kwa sababu gani hutakiwi kumiss fursa ya Mr. Zaki ya game lake, ili uweze kuelewa namna ya kujiposition huku duniani na kutengeneza hela. Non fungible token maana yake ni nini? Ni is a digital identifier that cannot be copied, substituted or subdivided, that is recorded in the blockchain and that is used to satisfy authenticity and ownership. Kwa hiyo ndicho maana nikakwambia ni hati miliki. Ni kama vile hivi ukinunua kiwanja huku duniani unapewa ile hati ya kiwanja. Ile hati ya kiwanja hauna namna wewe unaweza ukagawanya kile kiwanja tena, kwa sababu kimeshapata hati nini miliki kutoka serikalini. Ukitaka kuuza utauza chote kama kilivyo, na NFT mtandaoni ndivyo zilivyo. Unavyoona mapicha pictures hayo yamekodiwa kwenye blockchain, kaa ukijua kwamba utauza kama lilivyo. Sasa imagine teknolojia ya NFT na metaverse imeanza 2020, yani mwaka 2020. Endapo ungeelewa ungeweza kupiga hela sana, kwa sababu waliowekeza haya maimage yote unavyoyaona yaliuzwa kwa dola 150. Je, ungepata ukaelewa kwamba hizi ni hatimiliki ambazo zinakusaidia kuja kutengeneza pesa kutokana na biashara ikigrow huko mtandaoni, ungeweza kutengeneza. Maana haya ni ma NFT ya mabilionaires ambao wanafanya biashara za yacht cruise. Kwa hiyo walitengeneza membership card, yoyote anayetaka kuwa kwenye sako yao aweze kununua hizi. Kwa hiyo people they buy this, what they believe, they believe that wakiwa kwenye sako yao watapata information wakiwa wa kwanza za kutengeneza hela. That's why haya madude yanapanda bei. Je, ungeelewa kwamba okay, haya ni madude yatakuja kupanda bei ukamiliki kwa dola 150, sasa hivi linauzwa hizi dola linauzwa, ungekuwa wapi? Unge make a lot of money. Sasa kwa sababu ulimisi NFT za Yacht Cruise na kualika sasa, usije ukamisi NFT za Mr. Zaki. Blockchain ya Mr. Zaki inaitwa Elysium Blockchain. Ndani ya Elysium Blockchain anazo NFT 12,000 peke yake kwa sasa, lakini ndani ya hizi NFT ana timu nne, kwa sababu anadili na michezo hizi tunaziita timu: timu Shakima, timu Oregon, timu Zunis na Moonbit. Ni kama vile tuseme Yanga, Simba, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na yaliyoko huko. Siku hizi tuna misemo, mipira ikiwa inachezwa tunasema NFT zinacheza. Sasa kwa namna hiyo game lake ni video game. Video game hilo, wale wanaovaa ile miwani nimekuonesha, automatic pyu wanaingia kwenye game, wanaenda kukutana na hawa monsters, maana yake wanashutiana live live. Lakini kwa wale ambao hawataki, watakuwa wanacheza kwa kutumia hichi kifaa, wale magame player wana control kupitia skrini. Elysium anakuambia fight for glory. Website ya hii Elysium game ni www.elysiumglory.com. Kwa hiyo utaingia huko uangalie ka website, usome white paper, uhangaike usome kila kitu, uangalie mchezo wako umetengenezwaje, ndio ujue kwamba utakiwa kumisi huu mchezo. Kwa hiyo our play to earn game NFT.
Kwa leo kwa hiyo wanao play wanalipa, wanaweza kuwini pale wanako kuwa wamewini, ndio wanaweza kupata hela kutokana na hili game. Lakini mimi na wewe ambao hatuwezi kucheza mchezo, maana yake ni nini? Tunatakiwa kumiliki hizo NFT character. Fursa tulionayo baada ya kumiliki ni kukodisha au character sokoni, au watakavyo breed wale babies wakodishe wacheze game, kwa sababu kazi ya babies ni kucheza game, au wauze utengeneze nini hela. Habari njema nilionayo kwa siku ya leo, system iko wazi kabisa mpaka saa 5 za asubuhi kesho ndio itakuwa imefungwa. Kwa hiyo kama uko hapa kwenye koro na ulimisi NFT, hakikisha unakimbizana ili uweze kuzinunua usiku wa leo kabla hazijafungwa uweze kufanikiwa, kwa sababu kaa ukijua kwa yoyote atakayemiliki NFT hizi kwa siku ataingiza $100 kwenda juu. Sasa miss opportunity ya $100 uone utakavyokuwa unasikitika wengine wakiwa wanaingiza hela. Hutakiwi kusikitika. Lakini kwa nini nakwambia hili game linaenda kufanikiwa? Unaambiwa hivi, if you want to be a doctor, study medicine. Usiende tu kuoperate mtu kwa sababu unajua kushika kisu na kukata. Hapana. You have to study that career. Kwa hiyo na yeye kabla hajaanza kuja kufikiria kutengeneza game, aliamua kuya study blockchain game zote ambazo ziko public. Ukitaka kuona hizi game public, nenda kwenye website inaitwa www.coinmarketcap.com. Ukifungua hapo, nenda upande wa gaming, alafu tafuta haya magame, utayaona performance yake mpaka sasa. Akagundua kwamba haya magame yote yako yalimilikiwa na mabilionea. Yeye akaja kwenye soko na new concept, kwa sababu community yake ndio anayotaka itengeneze hela. Akaamua kwamba wamemba wa Fidelity Group ndio watakaomiliki hili game. Wakati huo mamilionea wanavyopigaga hela huko sokoni, sasa ni zamu yetu na sisi kufanya nini? Kupiga hela. Play to any game with NFT. Hello, hello, hello. Basi tuko na professional ambaye yani ni professional, nasema expert kwenye industry. Kwa hiyo mzuko umeshaanza kupanda. Kwa hiyo baada ya hapo, hili game lilivyotengenezwa, Elysium game ametengeneza kwa design hii kwamba common breed ni wale wachezaji ambao ni weak player, lakini game player hawana hizi information. Unapewa hizi information wewe kama mwekezaji ili uweze kujua kwamba unamiliki lipi. Hawa wananunuliwa $150. Kumbuka kati ya 12,000 wako 50, wako 50% wote ni common breed. Kwa nini amewatengeneza wengi? Hawa ndio watamsaidia kupiga hela ndani ya miaka 2 ya kwanza, mpaka wanakuja kujitambua kwamba hawa wanashindwa mchezo, yani watakuwa wameishaliwa sana. Lakini rare breed ni wale ambao ni afadhali afadhali. Sasa kwa kuwatengeneza hivi, maana yake ana opportunity. Opportunity iliyopo ni kwamba kwenye system ameweka kitu kinaitwa gases. Wale wanaonunua common breed, maana yake wanatakiwa kupita kwenye hizo station za mafuta na kujaza mafuta. Another business within blockchain. Kwa hiyo ili waweze kufanya nini? Waweze kumalizia mchezo. Leo nina habari njema, nimeambiwa hivi, the game is almost ready 100%. Kilichosalia it is less than 2%. Game lianze kuchezwa, na anachotaka ni wote kuelekea Azerbaijan. Game litachezwa mbele yetu kwa mara ya kwanza, watu watapata hela live. System inayoitwa staking system tayari iko tayari, people they can stake their coins and they start earning staking daily reward. Hello, hello, this is a good news. Ninakwambia yani niko excited, balaa hatari na nusu, sijui nisemeje. Yani hivyo nakuhakikishia leo kama uko hapa, ingia kwenye back office yako, nenda section imeandikwa NFT kule sokoni, kanunue hizo NFT, chagua NFT zako, kwa raha zako, tulia, maana utajiri uko hapa. Sasa angalia ukoje hapa. Hawa common breed, fursa iko ukinunua wawili, usinunue mmoja, mmoja sio fursa. Ukinunua kamoja, maana yake ukae unakasubiria mpaka siku kapande bei. Hiyo biashara ni ya kichaa. Biashara ya kupata hela kila siku ni ya kununua wawili. Ukishapata wawili, maana yake ni nini? Hao wawili wanazaa, watazaa mara 4 kwa mwaka. Kila baada ya miezi 3 unapata babies. Kila baada ya miezi 3 unapata babies. Hawa wa rare breed utalipa 600, lakini kila baada ya mwezi mmoja na wiki 2 unapata babies. Kila baada ya miezi mmoja na wiki 2 unapata nini? Unapata babies. Hello. Kwa hiyo hawa Ambao wanaitwa Legend Breed, kila baada ya mwezi mmoja unapata baby. Kwa hiyo nakushauri go for this brand Legend. Legend ni brand ambayo inazaa kila mwezi. Kwa hiyo unategemea kwamba mwezi wa kwanza game likianza kuchezwa uingize dola si chini ya dola 100. Maana yake kama ninao wawili nikawakodisha sokoni kwa dola 50, nitatengeneza dola 100. Lakini mwezi mwingine itakuwa dola 150 kila siku kwa sababu NFT ameongezeka mmoja. Mwezi mwingine itakuwa dola 200 kila siku kwa sababu NFT imeongezeka mmoja. Yaani tuna biashara ambayo mpaka mwaka unakuja kuisha. Yaani kila mwezi una close up sales za milioni 15. Yaani una close up era inayoitwa dola. Ukiileta kwenye madafu isiyopungua milioni 15. Are you a manager of CRDB? Are you a manager of Vodacom wa kupata milioni 15? Kwanza sijui hata kama hao managers wanapata. Lakini ukimiliki Elysium Game na kuhakikishia hizo hela ni cha mtoto. Kwa hiyo tuko kwenye biashara ambayo unavyobonyeza kizenji, nasema button. Ukibonyeza hii button ya NFT, umebonyeza button sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hizi NFT. Naendelea kukutangazia leo, system iko wazi. Anybody can purchase. Haijalishi wewe ni gold, haijalishi wewe una kifurushi gani, ili mradi una kifurushi cha kwenda sokoni, una kifurushi cha education, basi wewe unaweza kununua hii. Saa 5 kesho inafungwa system. Kwa hiyo hakikisha unazichange haraka sana, kwa namna yoyote unalala umeweka hizo hela kwenye NFT. Tulia na utajiri hapo, huko hapo. Kwenye fursa ya kuuza, mimi hata sikushauri uuze kwa sababu mwenye kampuni mwenyewe anatushauri tusiuze. Ukichukua hawa wawili ukajumlisha hawa, jibu unapata hili. Ukiamua kuuza, tunaashumu kwamba mwaka mzima maybe NFT haijapanda. Ukiuza kwa thamani ile ile utapata hii. Maana yake kwa lugha nyingine, uliweka 300 ukapata 900, uliweka 600 ukapata 2400, uliweka 900 ukapata 4500. Sasa iko hivi kwa wale wanaouza, kwa sababu wewe ni original owner, linavyozunguka huko duniani kwa kuuziwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa mwingine, utatengeneza hela kwa sababu wale wanaonunua na kuuza hawana information kama first owner anaingiza hela. Wao wanamiliki tu, wanaangalia zimepanda bei, wanauza. Wanavyouza, because you are a first owner, you will make money hata likizunguka kwa watu 100. You will make money kwa sababu wewe ni first owner wa hiyo NFT. Ndio maana nakwambia ukimiss hiyo opportunity usije ukasema Valeria hajakwambia, na ninakwambia kwa moyo mmoja. Sasa ili uweze kupata hizo fursa yote niliyokuelekeza ya Elysium Glory, Elysium Game, ni wewe kuchagua kuwa member wa Fidelity Group. Member wa Fidelity Group tunafanya nini? Member wa Fidelity Group tunanunua vifurushi vya education ambavyo hivi vifurushi vya elimu vinaanzia dola 200 na kikubwa kinaishia dola 100,000. Lakini umeshaambiwa kila dola 100 unayoiona hapo imeongezeka, ni lazima kuilipa kwa sababu ni education. Kwa hiyo kama umeanza dola 25,000, 100 itaenda kwa education, 25 ndo zinaenda sokoni. Zikishaenda sokoni unachagua nini? Unachagua mambo mawili. Aidha ulipo kwa wiki. Ukichagua kulipa kwa wiki utalipwa 4%. Mkataba ni wiki 60. Baada ya hapo mnakuwa mmemalizana. Ndio maana nakwambia unatengeneza 400%, unatengeneza 240% kwa kuweka plani ya kuchukua. Na kwa nini tunawaambia watu sasa hivi wekeni plani ya withdraw 4%? Ni kwa sababu mnada kila mwezi unafunguliwa wa NFT. Sasa hii wallet, kuna wallet ambayo inaitwa transaction wallet, unalipwa hela huko. Hizo hela zikikutwa zimefika dola 300, dola 600, dola 900, una uwezo wa kununua NFT. Na utajiri upo kwenye NFT. Nasisitiza, kama hujawahi kutengeneza hela, kama umekwama popote ambapo upo, unafanya hiki akiendi mpaka unaanza kujirusharusha kama mtu aliyepandwa wazimu. Sasa nakwambia wazimu wote wanaweza wakafutika kwa sababu tu umemiliki NFT. Unatakiwa kuelewa jambo hilo. Lakini yule anayesema mimi nafanya compounding, kumbuka system inakuuliza una compound au unaweka kwa wiki. Sasa ukiamua kufanya compounding, formula anayoitumia inakupandishia mtaji wako mpaka 400% ya hela yako. Hapa ametoa mfano wa dola 100, ikiwa mara 4 maana yake utatengeneza dola 400. Lakini hii ikiwa kwa hiyo asilimia nayo ilipo utatengeneza dola ngapi? 240 kwa kutoa.
Ametoa tu mfano wa dola 100. Kwa hiyo karibuni wote wenye dola 200 mnakaribishwa kwenye hii biashara. Kiroho safi, wala hana hata uchoyo. Dola 200 kitu gani? Kwani ukiila inakufanya ukiipoteza unaweza ukazimika roho, ukatoka roho. Ni wewe tu mwenyewe kuamua. Mimi nimewashauri watu leo na nimewafundisha, hakikisha unaweka dola 200 yako, safari yako ya maisha inaanza. Badala ya kusema oh, biashara za mtandaoni zinakufaga, oh, sijui nini nini zinapotea na hela yangu. We, dola 200 haiwezi kukuzika. Hakikisha unaileta kwenye hii biashara, unaanza safari yako ya maisha, unaianza vizuri. Uendelee kunisikiliza. Anayechagua kulipwa kwa wiki 4%, maana yake kwa ramu yake ni hii hapa. Aliyeweka 10,000 atapata 400, aliyeweka 5,000 atapata 200, aliyeweka 2,500 atapata 100. Lakini ukija kwa wiki, kwa mwezi, maana yake huyu atakuwa ameingiza dola 1,600. Kwa kuna hela nyingi aisee. Kwa hiyo asilimia mpaka anafika mwisho wa mkataba, maana yake umeweka dola 10,000, jumla umewithdraw dola 24,000. Is a lot of money. Ni wapi unaweza kuweka hela yako ukapewa 140% kama profit? Hicho ni kitu ambacho hakipo. Lakini ukija ukaweka compounding, hii ndio tunasema vunja bei. Maana yake ni nini? Unapata 400%. Yaani ukitafuta profit una 300%. You guys ambao mnanisikiliza, hakikisha unapasua password yako. Sasa basi, kwa wale ambao wanaamua kuproject kwa muda mrefu, chukua hiyo hela uwe kila baada ya mwaka unazidisha mara nne mara nne mara nne mara nne mara nne, uone projection ya miaka 5 inafika wapi. Lakini kumbuka ile ambayo ni lazima education tunaita storm, na tunasema Fidelity Group, the storm is here, the storm is here. Fidelity Group ni kwa sababu ya aka pay plan. Hebu fikiria ni dola 100 tu inawekwa so, ina naniliu inalipwa kwa education, lakini yeye amesema kati ya dola 100 90% zote na kulipa wewe. Anakulipaje? Utakaowaleta kwenye biashara wakiwa wa kwanza, au tunawaita level 1. Hawa level 1 wakileta wa kwao wanaitwa level 2, level 3, level 4, level 5. Kwa hiyo hizi ni percentage ambazo wanazilipa. Ukifika level ya 8 mpaka ya 18 ni 1%. Level ya 19 mpaka ya 20 ni 5.5%. Sasa huko ndo ambako kuna utitiri wa hela. Tuko kwenye biashara ambayo unalala unaamka na pesa, unalala unaamka na pesa. Kwa hiyo ndugu yangu, usikwame, maana kukwama hakuna mtu atakaye kusaidia maisha. Na unaambiwa the meaning of poor is passing over opportunity repeatingly. Kwa hiyo hakuna maana nyingine ya poor. Kuwa maskini ni kwamba tu umeamua kuachia fursa zinazopita mbele yako zinakupita, ndio maana unakuwa maskini. Lakini kivinginevyo ukichange mind, wala maisha yanatembea. Kwa hiyo ile dola hii ndio pay. Ukija hapo ukahesabu wiki 14, kama kila wiki kila mtu analeta wawili kwenye biashara, una uwezo wa kutengeneza dola 33,000. Guys, kuna hela jamani. Kama mnanisikia na present, nina shauku ya wewe ubadilike mtazamo ili uweze kufanya nini? Kupiga hela, kwa sababu ni vingapi ambavyo unavifanya jamani havikwami. Anayefuga kuku nenda ukamuulize challenge alizonazo. Anayefuga sijui mifugo gani kamuulize tu. Mfanyabiashara wa Kariakoo nenda ukamuulize, atakusimulia vizuri challenge anazopitia. Kwanza, challenge ya kwanza ni kuamka saa 10 za usiku kwenda kazini. Challenge ya pili ni ya kufika nyumbani saa 6 za usiku, lakini bado wamuibie apate hasara kwenye biashara zake. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo haina usumbufu, lakini ukielewa Fidelity Group na kuambia kitu kimoja, utapunguza ukali wa maisha. Hakuna kitu kizuri kama kulala ukaamuka ukakutana na hela, yaani zinafurahisha tu zenyewe. Sasa mimi waga nawaambia watu, kulikoni uwaze upande wa negative, wewe angalia kilichopo hapo ufanye. Kama ni kujiridhisha, tumeishajiridhisha. Hapa tunakuleta kwenye biashara ambayo ina backup. Ukitegemea Mr. Zaki afilisike, kwa kweli you have wrong way to think. Na utasubiri leo kampuni haifi, utasubiri kesho haifi. Kuna watu ambao wamesubiri tangu mwaka jana ife mpaka sasa hivi wanauliza ile kampuni bado ipo? Ipo. Kwa hiyo tunaendelea na kazi, na mpaka sasa hivi unategemea game likianza kuchezwa ni nini kinafuata? Ameisha waahidi watakao kuwa Black Diamond anawatunza Sasa nisikilize, unakuwaje Black Diamond na unanufaika vipi? Cha kwanza, ili safari yako ya kuwa Black Diamond ni wewe kuamua kuanza kurefer watu. Utakavyowarefer watu kwenye biashara, kifurushi chochote watakachonunua unalipwa 10%. Imagine somebody ananunua kifurushi cha dola hata 5,000 alafu unapata malipo ya dola 500. Hivi unajua dola 500 ni shilingi ngapi za Kitanzania? Ni milioni 1.5 umeingiza hiyo. Hii ni biashara gani unaweza ukafanya eti malipo yanatokea hapo hapo unapata hizo hela? Mimi jamani, kuliko ni usipaze shingo ubadilike. 10% zinalipwa hapo hapo na withdraw na lala na hela yako mfukoni. Bonus ya pili inaitwa teamwork. Ukishapata watu wawili kwenye hii biashara, badala uwatelekeze hapo hawajui hata wafanye nini, amua uwafundishe cha kufanya ili wafanye kama wewe, maisha yaendelee, ndio utaweza kupata teamwork. Teamwork sasa utalipwa kulingana na kifurushi chako. Kama unavyo hivi vifurushi vidogo, basi utapata 8% ya upande mdogo. Kama unacho kifurushi cha dola 500 utapata 9%, lakini cha 1,000 kwenda juu utapata asilimia ngapi? 10. Sasa hapa kuna capping limit. Cap limit ikoje? Kwamba kila mtu kifurushi ulichokiweka kikitana hapo mara nne, hizi point haulipwi tena. Maana yake system inazishikilia huku na huku mpaka uweke uunlock kwa kuweka kifurushi kipya au kwa kurenew kipakeji chako. Kwa hiyo ndo hivyo, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, uchangamke, teamwork. Kwa hiyo yawezekana huyu ni Mganda, huyu ni Mmarekani. Haya, you earn money from abroad simply because umepata system kama hii. Ngoja niwaambie, winners kwenye hii dunia ni wale watu ambao wanaitwa business owner. Business owner maana yake nini? Ana system, na ukisha kuwa na system unaambiwa maana ya system, save yourself time, money and time and money. Sawa? Sasa ukisha miliki system maana yake ni nini? Utajikuta mambo yanaenda. Sasa ukifanya network marketing mfumo wa binary, maana yake na wewe umekuwa IBO, independent business owner. Yaani mwenye kampuni amekuofa system ya wewe kuwa business owner, utengeneze organization yako, utengeneze mahela yote unayoyataka duniani ya kuijie. Ni sawa na Uber. Uber imewapa fursa madereva teksi na abiria watafutane kwa bei rahisi wao wenyewe kwa kutumia system. Sasa system ya network marketing inachotuofa, inakuofa wewe kuwa business owner, ndio maana unaitwa IBO. Kwa hiyo nikiwa hapa, maana yake I will create my own organization. Ndio hawa hii organization inashuka. Umekuwa hapa, create yours. Umekuwa hapa, create yours, your own organization. If you be a good leader means what? Utatengeneza organization yako, mtapiga hela mpaka dunia nzima yote itawajua. Takofika Black Diamond wote anawarecommend duniani kwa kuwaweka Business for Home, kwamba find these people ni manetwork kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza. Malengo yako kama uliwahi kuwaza unaingia Business for Home, kaa ukijua kwamba uko sehemu sahihi. Kwa wale ambao mjui Business for Home ni organization ambayo ina rank ma top earners duniani ambao wanatengeneza pesa kutoka kwenye network marketing. Na Zaki amesha kuambia ukiwa Black Diamond you will be there. Cheo kingine na nilio bonus nyingine inaitwa Block Commissioner. Kwa nini unapewa hii bonus? Hii bonus unapewa kwa upendeleo, kwa sababu umekuwa kiongozi mwema ambaye umewafundisha watu wako hawa kile unachokifanya ili na wao wafanye the same, na hawa nao umewafundisha kile unachokifanya ili wafanye the same. Kwa hiyo reward yako unayoipata ni 5% ya kifurushi kidogo. Kama hapa kuna 10,000, hapa kuna 5,000. Kwa hiyo 5% itakuwa 5,000. Tukiangalia hii column, kifurushi kidogo ni dola 1,000, basi utapata 5% ya dola 1,000. The same as na hii kitaangaliwa kifurushi kidogo ndicho ambacho utapata. Jamani, kwa baada ya kusema hayo, naomba nikuambie kwamba hii ndiyo good news ambayo mwenye kampuni, wewe network unayefanya hayo niliyokuambia, pamoja na hizo bonus zote nilizokuambia, bado wewe unakuja kupata nini? Unakuja kupata share, unakuja kumiliki share za Elysium Game kwa sababu tu umepromote na kumletea wateja. Alichokifanya, blockchain yake ina coin milioni 50. Kwenye coin milioni 50 15% amegawa kwa community ya Fidelity Group. Kwa hiyo hapa tunashindana kila mtu kwenye hizo 7,500,000 ngapi zije kwako kwa mpango mkakati alioweka. Mpango mkakati alioweka, yule anayefanya biashara anapata cheo cha gold, anamilikishwa 0.2% ya milioni 7.5 na anapata coin 15,000. Hizi coin zinaingia kwenye staking system. Staking maana yake fixed. Fixed ile ni miaka 15 ambapo kila siku inayo ukilala ukiamka unaingiza coin ngapi? 30, zinaitwa staking daily reward. Bila kufanya chochote, unalala unaamka unaingiza hela, unalala unaamka unaingiza hela, unalala. Ndugu yangu, hii coin ikipanda bei, nikikwambia watu waliomiliki coin za Binance kwa mfumo huu, Binance ilianza na 0.015. Leo hii Binance coin inauzwa dola 565. Je, hiyo coin ingekuwa ndo hii unayopewa, unafikiri utajiri huo unaupeleka wapi? Maana yake ni 30 mara 565. Ukipata cheo cha jadi, maana yake ni hizi daily reward za dola 200 mara 565. Ukiingia cheo cha Sapphire, maana yake ni hizi 1,000 mara 565. Kwa hiyo naomba uangalie fursa kwa macho mawili. Usilale tena eti. Usilale tena bila kuongea na watu, bila kuwafundisha watu hii fursa. Mimi nimeisha jitoa mwanga, nimeisha jitoa mwangaza, yani mwanga, kwamba niwaangazie watu kwa kuwapa information hizi. Kwa hiyo mimi mkiwa mnanipa kazi kama hii ya kupresent, nyinyi mnaleta watu wenu wapate hii fursa, nitawashukuru sana kwa sababu tutawaokoa Watanzania wengi. Hebu fikiria hapa, zidisheni na hiyo 565 uone ni ngapi. Mtu ukiwa Sapphire unalipwa 1%, unapata staking coin 75,000 na unalipwa coin 1,000 kila ukilala ukiamka, kila ukilala ukiamka kwa muda wa miaka 15. Sasa jiulize, sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Ukijumlisha miaka 15 yote ni ya neema tu. Unalala unaamka na hela, unalala unaamka na hela. Hapa tunaambizana kwamba kama ni kitu cha kwanza kuomba, tunatakiwa kuomba uhai. Mwenyezi Mungu asije akamuondoa mtu yoyote ambaye amejiatachi na wewe ili akaweze kufurahia mema ya kufahamiana na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tufanye hii kazi, pambania maisha yako yako hapa. Kama uliwaza kupeleka watoto wako University of Harvard, huu ndo wakati wake. Ukipata hizi dola, ukipata hizi coin, na kuambia kupeleka mtoto University of Harvard ni kitu cha kawaida. Cambridge, sijui wapi. Hizo ndoto mlizonazo msizeeke nazo. Wale watu wenye ndoto za kujenga magorofa yenye floor sijui 15, jamani, hapa ndo sehemu sahihi. Usije ukapamisi. Mimi nimesema panga pangua. Mtu ambaye amejiassociate na mimi wa aina yoyote atapata hii fursa kwa gharama yoyote ile, hata kwa kugongewa odi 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 odi. Kaa hapo nikufundishe nilicho nacho. Ukielewa ukifanye, usikielewe ukiache. Ndo movement niliyoanza nayo. Na nyinyi wakazi wa Dar es Salaam, leo nawatangazia kila siku saa 7 niko stejini. Alika watu wako, ofisi ipo, alika watu wako waje wanikute pale. Watakachokutana nacho ni hichi hapa. Atakaye kibai atatoka maisha, atakaye kiacha atakiacha akiwa anajua ameacha kitu chenye thamani ya kiasi gani. Na waalika wote, wale wote wanaosemaga mimi ya network na siviwezi, badili mtazamo. Uviwezi, uviwezi kwa nini? Kwani hao watu unaoishi nao sio watu? Kwani kama umeweka hela zako sio hela zao ndo hela? Hapana, hela ni hela. Hakikisha unafanya hii kazi, unafika hapa. Hii promo inaisha mwezi Juni. Mpaka sasa hivi tuna siku 10 na tuna mwezi mmoja na siku kama 5 hivi. Naomba tupambanie maisha yetu tuweze kufika. Ikiwezekana tufike Black Diamond. Black Diamond unamiliki 5%. Unapata koini 375,000 na kila siku kila ukilala ukiamka unaingiza koini 11,250. Kwa lugha nyepesi, hii koini ikiwa dola mbili, dola moja maana yake umeingiza hizo hela. Ikiwa dola mbili mara mbili. Sasa tuizidishe na value ya coin ya Binance ambayo Binance sasa hivi imefika dola 565. Tuzidishe kwa hii hapa. Ndio hela ambayo ukilala ukiamka utaamka nayo endapo coin ya Elysium coin Imefika bei kama ya Binance, na kuna siku itafika, tumeshaambiwa mpaka staking na nili years zinakuja kuisha. Kwa hiyo ni kufika dola 20,000 ni kitu cha kawaida. Sasa misi huu utajiri ukiwa unauona utakuja kujuta. Mimi nakushauri hivi, ufanye hii network, ustaafu kutoka kwenye kufanya ma network, ustaafu kabisa, ujue nilifanyaga network, kuna ambayo imenilipa, ndio Elysium Game. Kwa hiyo hacha hiyo sasa, kuna mambo yanayoitwa gawio, 30% kampuni, mapato yote ya kampuni yana. Sasa naomba nikupe mfano mdogo. Mfano Simba na Yanga wakicheza, watu wanajibeba wenyewe kutoka hapa kwenda uwanjani, wanalipia viingilio vya shilingi 5,000, wengine mpaka laki wanalipia. Hivi tukichukua calculation ndogo za shilingi 5,000 na zile siti 60,000 ambazo zinapatikana uwanja wa Taifa, maana yake siku Simba na Yanga wakicheza milioni 300 zimeingia. Kama zimeingia hizo hela ni za nani? Imagine tuashumu kilabu ya Simba na Yanga siku hiyo wamecheza wameingiza milioni 300, alafu na sisi tunagawiwa kama wawekezaji wa Simba Sport Club au Yanga Sport Club tupate gawio la milioni 300 la 30%. Hiyo ni ngapi inaingia jamani? Si ni milioni 9 hiyo? Halafu kwenye milioni 9 hiyo niwe na miliki 5%, niwe na miliki 2%, niwe na miliki 1%, nipate hayo malipo kila nikilala nikiamka, kila nikilala nikiamka. Hello, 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 my people, change mind. Change mind today. Fanya hii biashara ili uweze kufika mbali. Lakini hatuishii hapo. Vyeo vyote hivi kama unavyoviona, arranged trip, unasepa nchi yote itakayokuwa imepangiliwa. Mwezi wa 6 tunaenda Azerbaijan ambako ndo makao makuu ya kampuni hapo. Lakini baada ya hapo tutaenda Thailand. Hiyo itakuwa ni safari ya masafa ya. Lakini mwezi wa 12 Philippines. Jamani, kama ndoto yako ni ya kusafiri, ndugu yangu, nisikilize tu vizuri ili uweze kusafiri. Mimi hapa nimeshakuwekea na niliu road map yako, ni wewe mwenyewe kuamua ufanyeje. Projection ya siku 90 ukiamua ukitafuta watu wa 5,000, tunatafuta watu wanaopeleka hela UTT, wanaopeleka hela kwenye mabondi, wanaopeleka hela kwenye fixed account, wapo. Huyu mtu mimi nikimpa plani, weka dola 5,000 kila wiki utakuwa unaingiza dola 200. Hizi dola 200 ukiwa unazidraw, utakuwa unaenda kuwekeza huko unakowekeza ili upate faida ya 240%. Huyu mtu akinielewa analeta hela hapa, ndicho tunachokifanya. I'm not sleeping until I win and those people want to win with me, they will win. Kama sasa hivi sijui ni saa ngapi. Nawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni winners. Kuna reward inaitwa renew. Yaani hizo bonus zote nimekufundisha, ukirenew tu unapewa hizo bonus zote. Sasa kuna jambo nimeisha kufundisha. Sasa nataka tuende kwenye ranking system ili uone kuwa gold kuwa nini unahitajika ufanye nini. Haya, ranki ziko hivi, ana recognize watu kwa zawadi tofauti. Wewe na timu yako ukitengeneza dola 600,000 kwa 6,000 kwa 6,000, wewe unakuwa silver. Kumbuka hizi point unakuwa umezitengeneza kutokana na wewe hapa. Ndio maana sisi hatufanyi maspill over. Maspill over yanayotoka huko kwa maupline hayatusaidii chochote kwenye upande wa ranking system. Kwa hiyo we do connection to connection ili tuweze kwenda sawa. Lakini ukiwa cheo cha gold, maana yake wewe umefikisha point 20,000 kwa point 20,000. Lakini kumbuka ukishafika cha kwanza, hii system ilivyo vizuri, inakuwa inabaki inakuambia kwamba umebakiza point 14,000, 14, 14. You can imagine, na hizi point hazifutiki. Sasa sisi tunakimbizana na mwezi mwezi, ni target ya mwezi mwezi, ndugu yangu, tutengeneze huu utajiri. Tunamwachia nani? Hichi cheo unapata safari ya kwenda Azerbaijan sasa hivi. Lakini jambo lingine unakuwa jade. Jamani, mimi nina simu yangu msije mkanisikia naongea ongea hapa. Ngoja kwanza nitoe kamera hapa niwaoneshe simu yangu. Mkiiona ndo mtanielewa kwamba mimi naongea vya ukweli, siongei ongei tu. Hii hapa jamani, hii ni simu yangu iPhone inaitwa iPhone 15 Pro Max. Na saa yake nitapewa siku nikienda Azerbaijan. Sasa nikusimulie uzuri wa hii saa. Hii saa imetengenezwa na maabara ndani yake, inakupima pima. Ukiwa unaumwa malaria inakwambia hello Valeria, sasa hivi umepanda malaria, kwa hiyo nenda hospitali.
Ukiwa sijui umepata ugonjwa gani huko, hata wa stress tu, inakwambia sasa hivi punguza mawazo, kazunguke zunguke, kanywe maji, kafanye fanyeje. Actually ndo mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi napenda vitu kama hivi, na wewe na kuongeza uweze kufika mahali hapa. Madam Digi, naongera sana, you are a second jade, maana yako unaenda kupokea zawadi zako Azerbaijan stejini. Siku hiyo utapigwa picha nyingi, lakini unakuwa umetengeneza point 80,000 kwa point 80,000. Usisahau zile share nimekuambia. Jade ni mtu mwenye share ya asilimia 0.4 percentage anakuwa amemiliki Elysium blockchain. Lakini cheo cha Sapphire unakuwa ni umetengeneza pointi 245,000 kwa pande zote mbili. Zawadi yako ni cruise for couple, unapewa tiketi mbili kwenda Thailand mwanangu, ndani ya huu boat cruise. Sasa nikupe sifa za hii boat cruise. Ukiwa ndani ya ile boat cruise, kuna mahoteli yako humo humo. Kwa hiyo maana yake 7 days unaishi kwenye hizo hoteli ndani ya bahari, lakini kuna barabara, kuna magari yanazunguka huko, kuna viwanja vya mpira, kuna supermarket, yani anything you want ipo ndani ya hiyo cruise. I can't wait to miss this experience ya boat cruise. We maisha yako hapo. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko tayari kufika Sapphire anyoshe mkono juu, ninampa 100% ya muda wangu, bumper to bumper, door to door, mpaka afike lengo lake la Sapphire, tuwe pamoja. Emerald ni mtu ambaye anapewa zawadi ya dola 35,000 au hiki kigari unakiona kinaitwa Honda Civic, mimi siipendi, kwa hiyo nitaomba tu nipate hiyo. Lakini kumbuka huyu mtu anamiliki 2% za blockchain ya Mr. Zaki. Na hii Black Diamond sasa, mimi nilishajirecognize mapema, nimejiandika kabisa, congratulations Valeria Raphael, you are a Black Diamond. Kwa hiyo cheo changu ni hiki destination. Nikibahatika tu ukifika hapo 5% zinakuhusu za blockchain, lakini utaingiza coin 11,250 kila siku, ukilala ukiamka. Lakini kitu kingine, kampuni ita take care for you maisha yako yote, wewe na familia yako. Kwa hiyo wale wanaotaka kusomesha watoto kwenye mitaala ile yenyewe, pambana ufike Black Diamond uone kitakacho kutokea. Yani sijui hizo Tanganyika nini, sijui hayo mashule hayo mnayoyajua, ndio watoto wenu watasoma. Lakini jambo lingine, atakupa dola 100,000 kama zawadi, au akupe hii passport inaitwa Dominican Passport. Hizi ni passport za marais ndugu yangu. Ukifika airport watu wanapiga saluti cha, unapita, unapita. Yani wewe ni VIP do, hakuna mtu anayekusumbua kwa sababu hii passport inaheshimika sana. Lakini kitu kingine, wewe mwenyewe kama unasikia Tanzania umepachoka, atakutafutia resident ya kuishi sehemu yoyote. Usisahau mapato ya kampuni anayokupa asilimia, wakati wengine wakiwa wanapata ile ya mgao, wewe unapata ya kampuni. Tuelewane katika hilo. Maisha yako hapo. Cheo kinaitwa Phoenix. Hiki cheo sasa unapewa hili gari. Jamani ndugu zangu, maisha yanabadilika eti. Kama siku hizi simu zote zinawekwa artificial intelligence. Mfano hii hapa ina artificial intelligence ndani. We, inanipa raha, lakini nina simu yangu ya kazi. Hii ngoja nikuoneshe, vyote nakuonesha. Hii ya simu yangu ya kazi imeenda wapi? Nitakuwa nimeiacha sebuleni. Kwa hiyo simu yangu ya kazi na yani artificial intelligence vinafikisiwa huko ndani, vinakupa raha kwenye maisha. Sasa hii hapa ina artificial intelligence inakuwa inakuambia, ukija hapo itakwambia welcome Digna, have a seat. Can I drive you or you drive yourself? Jamani, raha kama hizo upewe na nani sasa? Mimi yenyewe ndo kama hii. Kakikudrive humo njiani kajue kwamba mataa yamewaka nyekundu kasimame, mataa yamewaka ya kijani kaende. Haka ni kagari kamedizainiwa kukupa raha, lakini kafikisha nyumbani katakwambia hey, you are now at home Digna, get out of from car, have enter inside. Iwe kana kusaidia mambo kama hayo. Sasa stress zitatoka wapi? Kagari yako. Hiki cheo cha mwisho kinaitwa Crown Eagle. Crown Eagle unapewa dola 400,000 au unapewa penthouse. Penthouse unachagua mji kati ya Dubai, kati ya Hawaii au Thailand.
Kimji kinaitwa Bangkok. Kwa hiyo wewe unachagua sehemu ya kuishi. Ndugu zangu, maisha yako hapa. Mimi ndo nimeshafika. Fidelity is my home, workplace, everything. Ni kila chakula nakula cha Fidelity, nguo nayoivaa navaa ya Fidelity, hereni nazovaa ni za Fidelity, nywele nazosuka ni za Fidelity, gari naloendesha, mafuta ninayoendesha, sijui Mungu anisemeje. Kwa hiyo sina lolote la kusema. Ninavyo present hii kitu na present from my inner circle of my heart, eh? Sikiaga mtu anakuambia "I love you from the bottom of my heart." Sasa na mimi nakuambia I love Fidelity from the bottom of my heart and I'm giving you this information from the bottom of my heart. Please take it. Nunua imani yangu, fanya hii biashara tuweze kufanikisha maisha. Ninajua kila mtu ana ndoto yake. Hiyo ndoto ukiitimiza, ndugu yako, najua ni huduma utakuwa umetoa kwenye nchi yetu na kwenye vizazi vijavyo, na Watanzania watapata ajira, sasa wale wanaopenda kuajiriwa. Hey, ukitimiza ndoto yako ndugu yangu ulionayo. Kwa hiyo fanya mpango, leta hela zako Fidelity Group, maisha yaendelee. Tunaingiaje sasa? Maana kuna wengine mpaka sasa hivi si ajabu huko anajiuliza, huyu dada mbona amalize atuambie tunaingizaje hela zetu? Sasa hela inaingia hivi, unafungua wallet, blockchain hizo, hey, mambo ya mtandaoni, benki za mtandaoni. Tafungua benki yote unayoitaka, Binance, Trust Wallet, zote hizo, sijui MetaMask wallet unayotaka wewe, tanunua hizi USDT. Ukishapata hizo dola za mtandaoni, ndo hizo ambazo tunazilipa kampuni, na kampuni ikishazalisha na yenyewe inatulipa kwa hizo dola. Kwa hiyo minimum ya kuwithdraw ni dola 25. Nikikiliki tichwi, kesho alfajiri nakuwa nimeshapata hela yangu, au ikichelewa sana ni ndani ya masaa 24 mpaka masaa 45, lakini maximum withdraw ni dola milioni 5. Kwa hiyo wale wajanja wanaojua kucheza network, mnatakiwa kufanya kazi mpaka ifike siku unakiliki withdraw ya dola milioni 5. Hii kampuni inakuhusu, lakini usisahau kwamba charges za withdraw ni 7%. Lakini sisi tunaojenga timu, kila mtu ni wakala, ndio maana umeambiwa you are independent business IBO, business owner, business organization. Kwa hiyo ukishakuwa wakala, kwani wakala wa M-Pesa anafanya nini? Unaenda na hela, unampatia hela, anakupa za kwenye system. Ukiwa na za kwenye system, unatoa unaingiza kwake, alafu yeye anakupa physical money. Ndicho tulichopewa, ndio fursa tuliyopewa. Wakati wengine wakiwa wanafanya uwakala wa humu ndani ya nchi, wengine tunafanya uwakala wa dunia nzima. Karibuni sana, nasema thank you so much kwa kunisikiliza, nikukaribishe sana sana. Ninakuambia take action today, the future belongs to you. Unaambiwa hivi, life starts with action. Lakini jambo lingine, hakuna kitu chochote kinaweza kuhappen kwenye maisha yako kama hauta change. Change your ways. For things to change, change your ways. Fidelity Group, the storm is here. Thank you so much na karibu sana. Kama kuna mwenye swali nitamuomba ajiunmute kabisa, aniulize swali lake, nitamjibu. Lakini lile ambaye kama sina majibu basi nitamletea majibu siku yoyote isiyokuwa na jina. Nitamwambia sasa yamepita masaa mangapi hapo, mimi nitakuletea majibu yako, nitakurudishia majibu kama ilivyo. Kwa hiyo kama unajua una swali lolote linakutatiza, naomba ujiunmute uniulize hilo swali, maisha yaendelee, ujibiwe leo leo. Na nitamaliza hii business kwa kukwambia azima imani yangu, anza biashara, maisha yaendelee. Karibuni sana na nikukaribishe kwa swali. Nahitaji maswali mawili matatu niyajibu, niende up this section. Lakini baada ya hii presentation, wewe nenda kwa yule aliyekualika, uchukue linki, usajili, uanze biashara, kwa sababu ukichelewa chelewa utakuwa kama wale wanawali ambao walimsubiria bi harusi bila kuwa na taa zao, bila kuwa na mafuta. Alafu bibi harusi akafika, wao ndo wanakimbia kuweka taa mafuta. Walivyorudi wakakuta mlango umefungwa. Kwa hiyo ukichelewa chelewa utakuta mlango wa shehe umefungwa, wakati utajiri ndo uko hapo. Asante sana, karibu sana. Kama kuna mwenye swali, sasa hivi nafasi ni ya kwenu. Unajiunmute, unauliza swali.
Kama hakuna swali, jiunmute useme hata "Hi Valeria", alafu nienda section yangu.
Valeria.
Yeah, yes.
Hi Valeria.
Hi.
Asante, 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 my leader. Asante sana.
Okay, Derek, you understand Kiswahili today.
Tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Eh? My leader. Eh?
Okay. Kare, kare.
From Kampala, Uganda.
Asante sana, asante sana, leader.
Yeah, from Kampala, Uganda, we want to say thank you so very much for that presentation.
Asante.
And we are glad that we are on board as well by the grace of God. Super excited also to make money from here, guys. And I think we have the right leadership, to be honest. I have been a friend to Valeria for quite some time. And I'm telling you, she's a big sister of mine. When she says jump, I just simply have to ask how high, because I know her leadership. It works. The leadership works. The business is working. You get the point. So I also want to see, I want also want to help our people here in Kampala to be able to make money as well with the opportunity that we have at hand. Is surely because the money is online. That's the honest truth. It's stone cold fact that business is on, money is online. You get the point.
Wow.
So thank you so very much, my leader. Looking forward to making millions with you, and let's do it. Let's do it. Thank you so much.
Wow, Derek, you are welcome. You are welcome, champion. Me, I clap for you. You are already a millionaire. I bless you.
Amen.
I bless you. I bless everybody.
Amen.
Amen. Basi niwatakie usiku mwema. Wale wageni wote naomba mrudi kwa wale waliowaalika, mkapate linki, mkaanze hii biashara. Azima imani yangu, narudia tena, azimeni imani yangu, tuanze hii biashara, tufanikishe malengo yetu. Asanteni, niwatakie na usiku mwema.
Usiku.